Karibu mtazamaji wangu, Bwana akubariki sana. Ni mchungaji Muyale Boniface. Karibu kwa ibada zetu kila Jumapili. Tunaanza ibada zetu saa 3 mpaka saa 6 na dakika 45. Tosha. Ambia tu Bwana asante. Yesu unaweza. Bila wewe hatuwezi Bwana. Twaona mkono wako, twaona nguvu zako Jehova. Neema yako inatosha. Alika tu uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Alika tu uwepo wa Mungu. Alika tu uwepo wa Mungu. Mungu wetu akafanye kazi, akasimame na kutenda. Alika tu uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. O Yesu mwenye nguvu na mamlaka, Roho wako Yesu katawale, Roho Yesu katende mema, Roho Yesu katende mema, maana kibali chako kina nguvu, kibali chako kinainua. Bwana Yesu, hakuna aliye kama wewe. Asante kwa nguvu zako Jehova, mchana wa leo kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Inua hiyo mikono tu mbele za Bwana kwa jina la Yesu. Twakuabudu, yeye, haleluya, twakuabudu, yeye, twakuinua, yeye, haleluya, twakuinua, yeye, twakuinua, yeye, haleluya, twakuinua, amen. Tulia kwa jina la Yesu, maana Mungu wetu ni wa ajabu. Mungu wetu anatupenda kwa jina la Yesu. Hacha tu hiyo neema ya Mungu ikafanye kazi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana unatenda mema. Kibali ni chako na nguvu ni zako. Mchana huu wa leo natangaza neema. Mchana huu wa leo natangaza ushindi. Pokea sifa kwa maana unatawala. Nakemea kila falme zote za kuzimu, kila mitego yote ya ibilisi ninaiamrisha katika jina la Yesu. Asante kwa maana unainua. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Shangilia tu Yesu vizuri kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Salimia mtu mwambie Yesu anakupenda. Na karibu katika ibada ya leo. Yesu ni mwaminifu na ako tayari kufanya mambo mazuri. Amen. Sema amen. Ni wakati unaofaa. Kwa hivyo Yesu akufungulia milango. Yesu akufungulia milango. Yaani kila mwenye ako kwa hii nyumba, ninasema kwamba ukitoka mahali hapa ukienda nyumbani, kila kitu ambacho kilikuwa kimekwama, ninaomba kifunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Kama ni magonjwa, kama umesukumiwa mapepo, yote iondoke kwako katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani uishi kubarikiwa, uishi kuinuliwa. Naomba ulale usingizi, maana kuna watu hawalali usingizi. Shetani amewaletea mateso usiku mzima, ni kuhangaika tu. Naomba watu wapate usingizi katika jina la Yesu. Haleluya. Yaani Mungu afungue milango na Mungu akatenda yaliyo makubwa. Simpigie Yesu makofi tena. Haleluya. Mungu afungue milango, maadui wakuachilie, maana wakati wewe umezaliwa, umezaliwa kwa mkono wa Mungu, na Mungu yeye ndiye amekuumba. Ndio mimi nachukianga wachawi. Hata nyinyi ambao mnatazama kupitia kwa One Voice TV, kumbuka kuna jambo ambalo napenda kulisema. Mchawi akiona wewe umefuga mbuzi anakasirika, akiona umefuga ng'ombe ya maziwa anakasirika, akiona unafanya maendeleo anakasirika.
Lakini sasa maendeleo ya wachawi ni nini? Mchawi akienda kufuka vitu, hata mimi huwa nashangaa. Anafuka nyoka, paka, chura, yani ile vitu anaenda vaita. Ndio siku moja niliuliza nyinyi wachawi, chura tutakamua nini? Kama tunataka maziwa, tutakamua nyoka. Kama tunataka tukunywe chai, tutakamua chura. Amen. Tukitaka maziwa, tutakamua paka. Lakini watoto wa Mungu wanafanya vitu vya nguvu, lakini wachawi wanainuka, wanaanza kufanya mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame kwa miguu yako miwili katika jina la Yesu. Bwana akutie nguvu katika jina la Yesu, na utembee ucha hapa mbele kwa haya madhabahu. Nataka kukuombea katika jina la Yesu kwa hii siku hii. Neema ya Mungu ikafanye kazi, Mungu wetu akaonekana. Usione uchafu hapa, piga tu chini pale makoti. Hii uchafu ina anointing na kuna upako. Mungu anafanya kazi. Leo ukitoka hapa, neema ya Mungu ifanye kazi juu ya maisha yako, ikutembelee kwa jina la Yesu, ikuonekanie kwa jina la Yesu, maana Mungu anaachilia neema. Inua tu mikono yako mbele za Mungu na uamini ya kwamba Mungu anaachilia kibali siku yako ya kusaliwa. Kama kuna watu wameshika siku yako ya kusaliwa, naomba waiachilia kwa jina la Yesu. Naomba waiachilia katika jina la Yesu. Naomba waiachilia katika jina la Yesu. Naomba waiachilia katika jina la Yesu. Enda mbele tu za Mungu, anza kuomba. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Ambia Baba wa mbinguni ambaye anaikuinua, ambaye anakupenda, akatenda yaliyo makubwa. Oh, neema yako Yesu inatosha. Pokea sifa katika jina la Yesu. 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 Siku hii ya leo Baba, ninanena kibali, ninanena kibali kwa wapendwa, uwatembelee, uwaonekanie. Ninakataa kila aina ya madhabahu, kila aina ya magonjwa, kila aina ya laana, yote ninaikataa, ninaikomboa kwa jina la Yesu, ninaiondoa kwa jina la Yesu, ninailaani kwa jina la Yesu. Shetani hauna mamlaka. Pokea sifa ya Bwana. Sana Yesu, wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Ninaomba na wapendwa, ninawainua ye Bwana, ninawatukuza ye Bwana. Kibali ni chako, ukuu ni wako, mamlaka ni yako. Achilia neema yako, tembelea wapendwa. Asante kwa uponyaji, uponyaji wa jamii, uponyaji ya watoto pamoja na wao kuanzia leo. Wewe ni Mungu wa ajabu. Na kuinua Bwana, na kutukuza Bwana, na kutukuza Bwana. Pokea sifa. Wengi wana madhabahu ya miguu, magonjwa ya miguu, magonjwa ya vifua, ninayalaani, ninayakemea katika Sande Bwana Yesu. Wewe ni Mungu wa ajabu, hakuna aliye kama wewe. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Pokea Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Wacha neema ya Mungu ikatoshe kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mmoja wao ambaye wimbo inasema amenibariki Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Violet na Sambu kutoka Katibu. Mbarikiwe.
Watu wa Mungu hamjambo. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwaminifu kwa sababu mahali amenitoa ni mbali. Kama ingekuwa mwanadamu angesema kwamba ile karama ambayo nimekupatia nikakunyang'anya, si ndio? Asante. Kwa majina ni Peter Borogo Yorupe. Huyu anasema jina yake.
Bwana wetu asifiwe. Asifiwe tena. Langu ni kurudisha shukrani ni kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya kufika mahala hapa. Ninatukuza sifa zimrudie Mungu ni kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu nimeona makuu, nimeshangaa ni kwa ajili ya watu wetu. Hata leo ndio mimi nimekuja Sunday ya kwanza hapa, Nimeona watu wetu na hata nimekuwa na imani na nimefurahia sana. Mungu awabariki. Kwa majina naitwa Ruth Mutira.
Basi Bwana asifiwe.
Haya, wale mnamaliza mnatoka.
Kwa jina ni Musa Amse, natoka sehemu za Katilo. Natumai tunabarikiwa pamoja. Ni hayo tu, Mungu abariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Charles Sektela, natoka Katilo.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina Dibora Akeno. Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Selina Lode, natoka Katilu.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Lokura Juma.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Caroline Esekon Katilo. Mungu awabariki.
Bwana yetu apewe sifa. Kipuro nabo. Kwa majina naitwa Jane Akitela, natoka Katilu.
Bwana asifiwe. Yesu anatupenda sisi wote ndio tukakusanyika mahali hapa. Kwa majina naitwa Mary Akiru ama Mary Nafula.
Kipuro Yesu, kipuro nabo, abunit ayong alo Katilo. Akimat tokona etapsiri nga Turkana, esea ngitunga lu angakoro ngakupui. Abala wache ejok, ayong lororia, esita lorokoi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina ni Margaret Ekdela.
Basi Bwana asifiwe. Ni mzee Kongo sana, naitwa John Lokai. Mungu wa amani akubariki.
Maana kila na wakati ni sifa na shukrani namrudia Mungu juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kabisa kama kuna mtu mimi nampenda ni Yesu Kristo juu ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninashukuru Mungu kwa ajili ya neema na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninashukuru Mungu sana kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Umbali amenitoa na umbali ameniweka. Ni neema imetosha. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuja harusi? Kuna watu walikuja harusi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi walikuja harusi na pasta? Kuna mama kanisa alikuja na pasta. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina chochote wa kuwalipa. Bwana asifiwe. Ila Yesu tu anaweza kuwalipa. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetamani kufika na hakufika, wacha Yesu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefika na akatumia gharama zake zote na akafika. Mimi ninarudisha shukrani. Mimi sina chochote ya kuwapa, bali Yesu peke yake anaweza kutosheleza maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu inarudisha shukrani katika hii kanisa. Sisi tunasema ni asante sana kwa wale waliosimama na mimi. Kwa kweli kanisa ilisimama na mimi pahali pakubwa sana. Mlisimama na mimi. Niliona mlisimama na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hivyo mimi nashukuru Mungu. Hata kwa wale walikuja na wale hawakukuja, mimi bado nawapenda, mimi bado ni wadada zenu, mimi bado ni ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo wiki ikapita, hiyo ingine ikakuja. Si unajua lazima ujiprepare vitu ya wenyewe yenye ulikuwa nayo urudishe, si ndio? Na yenye ule ya utakina ya ngora tana. Wewe ama na vitu ya mtu, si ndio? Kama ni kijiko unaambia watoto angalieni kijiko ya mtu mrudishe, ili tukihama tusifuatwe, wasiseme wale na kijiko yetu, si ndio? Sasa lazima urudishe kijiko ya mtu, urudishe jiko, urudishe pengine uliomba jaa, pengine uliomba sahani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenipata? Amen, asante sana kunipata. Kwa hivyo nikaweza kurudisha mizigo ya mtu, nikasema acha nirudishe nikienda kanisani ili nisipigiwe simu. Kristo ile jambo nichukue iko wapi? Ili nikikuja nikuje rasmi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa nikasema leo, nikaambia mzee jana, tunataka akaamka jana asubuhi akaniambia, "Mama Lucky, na sisi ulikuwa unasema tunaenda kanisa." Nikaambia kwa leo ni siku gani? Si ni Saturday. Akaniambia, "Oh, sawa." Sasa leo asubuhi akaamka asubuhi akiwa anakatakata mamiti ya kujenga nini ya mkate. Akaniambia, nikamwambia tuende kanisa. Akasema, "Ah, mimi siendi." Nikamwambia sawa. Mimi nikaingia kuoga. Kabla sijaoga nikaogesha watoto, watoto akaoga. Huyo kijana mwingine ametokelezea tu kwa pikipiki, hata sijui alikuwa wapi. Mama, hata mimi naenda kanisa. Nikamwambia si uende huko. Ah, sisi tunaenda mahali mnaenda. Nikamwambia sawa. Sasa wakati tunaelekea kuoga anasema, "Mama Lucky, hata mimi naenda kanisa." Nikamwambia, "Tena, si ulisema saa ile uendi?" Ah, nikamwambia ingia bafu oga. Kaingia bafu akaoga, akasema sisi tunaenda kanisa sasa. Nikamwambia sawa, twendeni.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu, kazi ya Mungu using'ang'ane naye. Bwana Yesu asifiwe. Kazi tu ambayo inaitwa ni kazi ya Mungu, using'ang'ane naye. Si yako, ni ya Mungu. Mwenyewe atagharamika, mwenyewe atatumia nguvu yake yote, mwenyewe atatumia kila kitu alicho nacho ili atengeneze hiyo kazi ili iweze kupendeza. Lakini sisi binadamu tukifanya na nguvu zetu tutashindwa. Tupatie Mungu kazi yake aweze kutengeneza na itakuwa kamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kanisa hii kwanza ilifunguliwa kwangu ndio huyo kijana. Ushuhuda ya kanisa ni huyo kijana yangu. Nikakaa na mzee yangu nikasema, hii kijana kwa sababu umepatikana katika maombi, tukikimbia maombi, ataitwa jina nani? Shilo. Kaitie jina Shilo. Kwa jina Shilo kwa sababu ni sanduku la agano. Bwana Yesu asifiwe. Ni sanduku la agano. Kwa hivyo mimi nilipenda maana majina ya watoto yangu. Sasa hivi kijana anaitwa Moses. Jina inaitwa Moses, haikuwa babake aliita jina lake. Lakini jina inaitwa Moses, mtumishi wa Mungu kutoka mahali nyingine, wakati tuko tu kanisani hivi, wakati mtoto amelia, mtu akasema
Ya leo namshukuru Mungu kwa madhabahu haya. Nimeona muda yenye nimekaa tu hapa, wenye mko hapa mko mahali pazuri. Mshukuru Mungu kwa hilo jambo. Jambo la pili, nataka kumshukuru dada yangu Rebecca. Anaweza simama tu huko nyuma. Yeye ndo amenileta hii kanisa. Jambo la tatu, kuna watu wanatazama venye niko na mtoto nikiwa mdogo. Mi si mdogo. Mungu alinijalia nikasoma mpaka university. Hata kenye ilinileta huku ilikuwa kazi, nilikuwa na Ghetto Girls, lakini kwa sababu walikuwa wanasumbua kulipa, tukaona si ukiwa mahali kama unaona unasumbuliwa, si unatafuta option B. Sasa nikafanya biashara kidogo, but Mungu akinijalia bado natafuta tu shule nifunze. Siwezi wachosha na mengi. Kwa majina naitwa Fauzia Simiyu. Mungu akinipea neema nitakuwa nashiriki hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nami namrudishia Mungu shukrani kwa umbali ambao ameweza kunitoa. Aliweza kupanga hii siku iwe jinsi ilivyo. Ingelikuwa ni mwanadamu, hatujui tungekuwa wapi, lakini kwa sababu Mungu anatupenda, ametupa uzima, tukaweza kumsifu. Mimi nashukuru sana Mungu kwa kuniwezesha kufika mahali hapa. Haijakuwa rahisi, lakini imeweza kuwa mipango ya Mungu. Nashukuru Jeff. Aliweza kuniambia siku ya jana nikiweze kutembea katika kanisa lake. Kwa nashukuru Mungu sana. Kwa majina naitwa Mercy Lyambila. Mungu wa amani awabariki.
Praise the Lord. Bwana asifiwe. Nami nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa sababu kwa neema yake ndio imefanya tukutane. Kama si neema yake hatungekutana. Kwa majina naitwa Emmanuel Lorogo. I'm a student studying in Eldoret in the sector of agriculture. Nashukuru Mungu sana kwa sababu alinijalia mtu kama huyu na hao watu, na huyu mtu ndiye amefanya hata nimejua kanisa. Sio kwa najua kanisa. Huyu pastor natambua pastor kama kijana wangu. This one is Shilo. Na pastor ni Shilo. Sasa natambua pastor kama ni kijana wangu. Sasa kama kijana wangu ni pastor, sasa hata mimi nitakuwa pastor kubwa.
Kwa majina naitwa Lotieng Alice Lotieng.
Bwana asifiwe.
Kwa majina naitwa Alice Lotieng. Mungu awabariki. Majina naitwa Lucky Moses. Napenda kusoma.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, Mimi ninashukuru Mungu sana. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu ana furaha ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akipanga amepanga. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kabisa nashukuru Mungu. Kuna wimbo inasema kwamba sifa na utukufu ikurudie Bwana, kwa sababu wewe umetenda maajabu. Sifa, sifa na utukufu ikurudie Bwana, kwa sababu wewe umetenda maajabu.
Mtazamaji wangu wa One Voice Television, Mungu akubariki sana. Umekuwa wa baraka. Ni mtumishi wa Mungu Muyale Boniface, na kuombea Mungu akafanye kazi juu ya maisha yako. Kumbuka, unapomtumikia Mungu katika maisha yako, Mungu anakuwa wa baraka na anasimama na wewe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nataka kuchukua fursa hii ni kushukuru sana kufuatilia vipindi vyetu, na hakika umekuwa wa baraka. Mungu akuinue sana na Mungu akutendee yaliyo makubwa katika jina la Yesu. Usikose kuendelea kufuatilia vipindi vyetu kwenye One Voice Television, na naamini ya kwamba tutakuletea mambo mengi. Mambo mengi yanakuja na tunaona Mungu anafanya kazi. Kwa sasa hivi One Voice Television kwa sasa iko Lokichar. Live tunapatikana hapa Lokichar, na tunaona kwamba Mungu anafanya kazi Akite Plaza, na tunaona Mungu akiwa anainua. Kwa hivyo One Voice Television, kumbuka, ni sauti ya Mungu. One Voice Television ni sauti ya Mungu. Na wakati unapomsikiliza Mungu anazungumza nini? Ukitaka ujumbe mzuri, mahubiri, nyimbo, ni kwa sababu Mungu anafanya kazi kwa One Voice. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Shalom, shalom.